Shalom, naitwa Innocent Ndanshau, jina la kihuduma nafahamika kama INNOSMART Ndanshau. Ni kijana ambaye nimeokoka, ni kijana ambaye naimba nyimbo za Injili. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Natokea jijini Arusha, nasali katika kanisa la KKKT Engare Narok hapa hapa Arusha. Kilichonisukuma mimi kuingia kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili, niseme tu ni wito ambao Mungu ameweka ndani yangu. Umekuwa ukipiga kelele siku nyingi ndani yangu, hivyo hicho ndio kitu kikubwa kilichonisukuma mimi kuingia kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili. Ninamshukuru Mungu, mpaka sasa nina nyimbo 7 ambazo zote zipo YouTube. Ukiingia YouTube kwa jina la INNOSMART Ndanshau, INNOSMART ambayo imeunganika, maana wengi huwa wanasahau, wanaachanisha Inno na Smart. INNOSMART iliyounganika. Ukiandika tu hivyo YouTube unapata nyimbo zangu zote 7 ambazo Mungu amenipa neema ya kuziimba. Sisi sote tunaujenga mwili wa Kristo na kila mtu amepewa kitu chake cha tofauti. Mimi ninaamini na kitu changu cha tofauti kwa sababu kwenye mafundi kuna anayegongelea misumari, kuna anayebeba zege, kuna anayebeba matofali. Kwa hiyo kila mtu ana kitu chake cha tofauti, nami Mungu amenijalia kitu changu. Kilichokosekana kwenye tasnia ya muziki wa Injili hasa nafikiri ni sapoti kubwa, kwa sababu wanamuziki wa Injili wapo wengi na wazuri, wanafanya vizuri, ila sasa watu wamekuwa hawaweki sapoti kubwa sana kwa wanamuziki wa Injili kama wanavyoweka kwa wanamuziki wa nyimbo nyingine za kidunia. Kwa hiyo wito wangu sasa ni kwa watu kuweka support kwa wanamuziki wa nyimbo za Injili, kwa sababu hizi ndizo nyimbo ambazo zina ujumbe muhimu na maalum kwa maisha ya watu. ANGELBERNAD ni mmoja wa waimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anafanya vizuri, nyimbo zake ni nzuri, zinavutia na zina ujumbe pia. Ni mmoja kati ya waimbaji wazuri sana. Katika amri 10 za Mungu, amri ambayo nimewahi kuikosea sana kabla sijaokoka ilikuwa ni uongo. Niliwahi kusema uongo kidogo, lakini nilishatubu. Waimbaji wa nyimbo za Injili ambao natamani kufanya nao kolabo, mmojawapo ni Christina Shusho na mwingine ni Paul Clement. Kwa nini? Kwa sababu wana kitu cha Mungu ndani yao ambacho nikishirikiana nao basi tunaweza tukafanya wimbo wa Injili ambao ni mzuri na mkubwa zaidi. Kitu ambacho ningependa uweze kufahamu kutoka kwangu ni kwamba Mungu amenijalia, nimeshatunga nyimbo zaidi ya 23. Zile tu ambazo zimefanikiwa kufika YouTube ni nyimbo 7 mpaka sasa. Ina maana kama Mungu akimgusa mtu akaweza kunidhamini nikafanya audio au na video, ina maana nina uwezo wa kutoa album 2 chap. Hicho ni kitu ambacho watu hawakijui. Itategemea na Roho wa Mungu ataniambia, atasema na mimi vipi. Kama nikisikia amani kumpa mtu nyimbo nitampa, lakini kumtungia mtu nyimbo akija kuniomba kumtungia, niko huru na free kabisa kumtungia mtu nyimbo. Mitandao ya kijamii, usisahau kunifuatilia kwenye YouTube channel yangu ambayo ni INNOSMART Ndanshau. Kumbuka ni INNOSMART, maandishi yaliyoungana. Inno ambayo inaanzia I, sio A. Wengine wanaandika A kama inavyoandikwa Ima. Ile ni INNOSMART Ndanshau. Na kwenye mitandao mingine kama Facebook ni jina hilo hilo INNOSMART Ndanshau. Facebook, Instagram jina hilo hilo INNOSMART Ndanshau. Na unaweza ukanifuatilia hapo, ukanicomment au ukani-DM, na Tukawasiliana, au pengine unaweza ukanitumia email. Email yangu ni innosmartndanshau@gmail.com, innosmartndanshau@gmail.com. Ubarikiwe.